Mambo yanazidi kuwa mengi sana kuhusiana na ishu nzima ya Mbarikiwa Mwakipesile. Sasa baadhi ya waumini wa Kikosi Kazi walikwenda kule mahakamani. Sasa unaambiwa walioyakuta huko kwamba Mbarikiwa bwana alifunguliwa kesi ya kwamba kwa nini amemshtaki yule sijui ni mtu gani ambaye amemuulia mtoto wake. Sasa kuna wakati Mbarikiwa alikuwa akisema kwamba kuna mtu fulani amemuua mtoto wangu. Sasa kumbe walikuwa wamemfungulia mashtaka. Sasa mashtaka anasoma kwamba mtoto yule ambaye inasemekana aliuawa ni alikuwa wa kiume na alikuwa na miaka 11. Sasa ni kama vitu vinachanganya hapo. Mtoto wa Mbarikiwa alikuwa ni wa kike, kule inasemekana mtoto wa kiume na miaka ni tofauti kabisa, na wengi walikuwa hawajatambua kama Mbarikiwa amefunguliwa hiyo kesi ya kwamba anamuhisi mtu ama mamlaka fulani kumuulia mtoto wake. Sasa hayo ndiyo ambayo yametokea huko. Tuzidi tu kumwombea Mbarikiwa, lakini pia kuzidi kuiombea familia, lakini pia Kikosi Kazi kwa ujumla, kwa sababu siku hadi siku vitu vinazidi kutokea vingi sana ambavyo huenda kwa akili za kibinadamu vikawa ni vigumu kuvitafsiri, lakini itoshe tu kusema bwana kule sio kuzuri. Kwa hiyo tuzidi tu kumwombea mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile, na katika maombi yako omba kwa kumaanisha kila kitu kiweze kukaa sawa.